الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu katika nyumba ya dunia na nyumba ya akhira kumeambatanishwa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Imamu Ahmad rahimahullah na mmoja katika wanafunzi wake ambaye anaitwa Al-Marwazi, akamwambia: atara ar-rajula an yashtagila bis-sawmi was-salat wa yaskutu 'an al-kalam fi ahli al-bid'ah? Unaonaje Imamu Ahmad, mtu mwanachuoni ashughulike na saum na sala na kuwafundisha watu kusali na kufunga, na awe amenyamaza asiwazungumzia mambo ya uzushi, asiwatahadharishe watu na mambo ya uzushi, mambo ya bid'a? Unaonaje Imamu Ahmad? Faajaba rahimahullah, awalan kallaha fi wajhihi, alikunja uso wake Imamu Ahmad akasema, idha huwa sama wa salla, ikiwa mtu atasali na kufunga, wa atazala nnas, na akawaacha watu na mambo yao kama walivyo, alaisa huwa linafsihi, ibada hiyo itamfaa yeye katika nafsi yake na itakuwa hajalingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qultu bala. Marwazi mwanafunzi wake akamwambia ndio. Qala, akasema Imam Ahmad, fa idha takallama kana lahu wa lighairihi yatakallam afdal, akizungumza mtu kuwahadharisha watu na mambo ya uzushi itakuwa ni faida kwake na pia vile vile itakuwa ni faida kwa watu ambao hawajui, kwani moja katika sababu za kuenea uzushi katika miji ya Kiislamu sukutu ahli ilmi anha, ni wanachuoni kunyamaza kimya na mtu jambo analijua kwamba hili halifai. Nafikiri kwa muktadha wa kisa hiki cha Imam Ahmad na mwanafunzi wake na mahojiano yao, moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ambayo ni hukmu al-ihtifali bil maulid ala dawi al-kitabi was sunna, hukmu ya kuitakidi na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walwaqi, na kupitia matukio yenyewe yalivyo. Watukufu Islam, kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah kwamba kuwalingania watu na kuwatahadharisha Waislamu juu ya mambo ya uzushi ni moja katika njia ya jihad fi sabilillah, na kunyamaza katika mambo hayo vile vile ni moja katika an-nuqus wal-qusur, yani kurudi nyuma na kuacha katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika khutba yetu ya leo tutaangalia jambo hili ambalo watu wengi wamelienzi tangu zama zilizopita na wakawa wanalipigia debe kwa njia moja au nyingine na gharama kubwa kutolewa. Lakini khutba hii ya leo tumeipangilia katika vifungu, katika masail, katika hali ya kufupisha. Almas'alatu alula, jambo la kwanza kabisa, anna dhalika mamnu'un wa muharramun wa muhdath, jambo la kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam limekatazwa katika sheria na ni haramu na ni uzushi, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama atakum ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo ameyaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam basi yapokeeni, na yale ambayo amewakataza yaacheni. Moja katika aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya uzushi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote. Wanachuoni wa usuli fiqh wanakuambia man amila amalan ni nakira, kwa hiyo inaingia ibada yoyote. Mwenye kufanya ibada yoyote ambayo haina amri yetu fa huwa raddun, basi ibada hiyo inarudishwa na inakuwa ghairu maqbulin mardudun ala sahibi, haikubaliwi bali inarudishwa kwa mwenyewe aliyefanya ibada hiyo, yoyote awaye ni na cheo gani. Hadithi imepokea Imamu Muslim. Na masahaba walifahamu hivyo pia vile vile kwamba uzushi utakaozuliwa katika dini ya Mwenyezi Mungu haukubaliwi. Mmoja katika hao ni sahaba mashuhuri kabisa aliyekuwa mbele katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Anasema kuwaambia wafuasi wake, ittabi'u wala tattabi'u faqad kufitum, fuateni yale ambayo tumefundishwa sisi na wala msijue mengine ambayo hamjafundishwa, kwani hayo yametosha kabisa. Ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni aliyowafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tabtadi'u, na wala msizushe. Wa kullu bid'atin dalala, akasema Ibn Mas'ud, kwani kila uzushi ni upotevu. Kwa hivyo hivyo ndivyo alifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndivyo walivyoamini masahaba radhiallahu anhum, na tunatakiwa tuamini kama walivyoamini wao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini walioamini kama walivyoamini masahaba watakuwa katika uongofu. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, wakienda kinyume na walivyoamini masahaba, watu hao watakuwa katika ugomvi na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Mwingine ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, pia huyu ni katika masahaba wakubwa waliokuwa wakilingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah ibn Umar, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nas hasana, uzushi wowote ule ni upotevu, japo watu watauona kwamba ni mzuri, una faida na unaleta fadhila katika Uislamu, lakini anasema Ibn Umar ambaye yeye ananukuu pia vile vile maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, jambo la kusherehekea Maulid ni uzushi, na kwa bahati nzuri wanaosherehekea na wanaopinga wanakubaliana kwamba ni uzushi, ila wanaosherehekea wanasema ni uzushi mzuri. Katika siku za nyuma walikuwa watu wakitetea kwamba ni sunna na ni dini na dalili zipo katika Qur'ani na katika hadithi, lakini leo alhamdulillah kazi imepungua, wamekubali kwamba ni uzushi, ila ni uzushi mzuri. Kwa hiyo hapa kazi moja tayari tumeiweka pembeni, na kazi ya pili. Uzuri unakuwa vipi? Uzuri ni ule ambao ameona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, sio aliyouona akili yangu mimi na wewe, kwa sababu tunatofautiana katika ufahamu. Unaweza kuona pombe ya gongo ni mbaya, lakini mwingine akasema hiyo ni nzuri, na ndio ambayo inafaidisha katika akili vile vile. Kwa hivyo Ibn Umar akatuwekea wazi kwamba wa in raaha nnasu hasana, japo watu wataona kwamba jambo hilo ni zuri, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maadamu halina amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jambo hilo ni kwamba limefundishwa. Nukta ya pili au kumalizia katika nukta hii ya kwanza ni maneno ya Imam Malik rahimahullah, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wanne ambao Waislamu katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa wanawatukuza na kuwaenzi ni Imam Malik rahimahullah. Anasema Imam Malik, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi alafu akasema ni mzuri, faqad zama anna Muhammadan khana risala, anadai mtu huyo kwamba mtume alifanya khiana katika ule ujumbe aliokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuzusha uzushi halafu akasema hii ni bid'a hasana, ni bid'a nzuri, kimantiki yake mafulu qaulihi, ufahamu wake ni kwamba ilikuwa nzuri, mtume akaificha, hakuitangazia watu. Kwa hiyo Imam Malik anasema man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Maneno haya yapo katika kitabu cha Al-I'tisam cha Imam Shatibi rahimahullah, akimnukuu Imam Malik. Jambo la pili katika uharamu na uzushi wa jambo hili, annahu laysa min amali almuslimin, jambo hili Kuzushwa na Waislamu. Kwa wale wanaosema ni zuri, itakuwaje zuri wakati limezushwa na Mayahudi na ndugu zao? Si jambo zuri jambo hilo, kwa vile si katika jambo la Waislamu, na waliolizusha wao malengo yao ni kuharibu Waislamu. Na Mtume anasema katika hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi yeye katika watu hao hao. Hadithi imepokea Ibn Umar na ipo katika Sunan Abi Daud. Waqad ittafaqa ahlu siyar wa tarikh, na wanafikiana wanachuoni wa tarikh na sira, anna awwala man ihtafala bihi, watu wa kwanza kuzusha sherehe hizi na kuitafili nazo, humu shiatu lismailia, ni Shia Ismailia. Na Shia Ismailia sio Waislamu. Kuna Shia wengine wanawachuoni wanatofautiana kama Zaidia na wengineo, lakini Shia Ismailia wao si Islamu kwa maafikiano wanawachuoni. Kwa sababu gani? Fil qarni rabi, katika karne ya nne watu hawa bimisra walitawala nchi ya Misri, waliingia Cairo kutoka Moroko. Kuingia pale ndio wakaanza mambo haya fi zamani Al-Mu'izz ahad muluki, katika zama za mfalme akiitwa Al-Mu'izz, katika wafalme wao ambao ni katika dola hiyo ya Fatimia, ambao ni dola ya kizindiki, dola ya kikafiri. Waqad bayyana ahlu al-ilm, wanachuoni walibainisha annahum kuffarun, kwamba hawa walikuwa ni makafiri, hata si mashia. Walikuwa nembo tu Shia, lakini kwenye ushia pia walitolewa. Mushrikun, walikuwa ni washirikina. Waqad sannafa al-Qadhi al-Baqillani rahimahullah, kuna mwanachuoni mmoja kiitwa Baqillani akatunga kitabu hasa kuwaisimulia, akakiita Kashful Asrari wa Hatful Astar, yani kufungua pazia na kuondoa vizibo. Anasema ndani ya kitabu hicho, hum qaumun yudhhiruna ar-rafda, hao ni watu ambao wanadhihirisha ushia, wayubtinuna al-kufra al-mahd, lakini wanaficha ukafiri halisi kabisa. Kwa hivyo hawa walikuwa ni makafiri wakubwa ambao mtaona historia yao kwa ufupi, jinsi walivyowafanya Waislamu wa Misri na jinsi watu wa Misri wenyewe walivyoandika kama kina Sheikh Ali Mahfudh na wengineo. Ibn Kathir rahimahullah ni mmoja kati wanachuoni wa tarehe, anasema katika Bidaya wa Nihaya, anasema kufarun fusaqun fujaru, hawa walikuwa ni watu makafiri, watu waovu, watu ambao wamepotea kabisa, mulhidun, watu walioritadi, zanadiqa, tena watu wanafiki, muatiluna, walioivunja sheria ya Mwenyezi Mungu, walilislami jahidun, wakaupinga Uislamu, walmadhhabi almajusiyati wathanawiya mu'taqidun, wakachukua madhehebu ya majusi ya kuabudu moto ndio wakaileta pale, wakawa wanasema sisi ni mashia, lakini ibada yao ni ibada ya kimajusi. Haya maneno ya Ibn Kathir pia kwangu. Ukirudi katika Bidaya wa Nihaya juzuu ya 11 utapata hayo. Anasema waqad atalu alhudud, waliondoa sheria za Kiislamu walipokuja Misri, wa abahu alfurud, wakahalalisha tupu, uliwati na uzinifu wote kwa ni halali, wasufaku dimaa, na wakamwaga damu za Uislamu, wasabu al-anbiya, na wakawatukana manabii, walaanu salaf, na wakawatukana masahaba, waddau rububia, wakadai wao ndio waungu. Katika watawala wao kuna mmoja akiitwa Alhakim li amrillah. Huyu alitoa amri kwamba ikifika Ijumaa kama siku ya leo, likitaja jina lake, wafalme wa zamani wana ada kwamba wanataja katika khutba ya Ijumaa, mpaka katika baadhi ya nchi leo za Kiislamu hutajwa na kuombewa dua. Basi likitaja jina lake, wala amiri lmuminina alhakim li amri llahi, kwamba watu wasujudu katika nchi ya Misri na katika nchi nyingine za kama Moroko na wapi ambapo walikuwa pia anatawala, walikuwa wakiinama tu kwa njia ya kutoa ishara. Ikawa ni amri hiyo kwamba lazima watu wafanye hivyo. Lakini wanazuoni waliokuwa Misri wanasimulia kwamba katika nchi ya Misri ilikuwa sharti kwamba watu wamsujudie alhakimu li amri llah na kutaja jina lake. Ndio Ibn Kathir akasema kwamba wakadai uungu kwa sababu hiyo. Huyo Ibn Kathir rahimahullah, yeye katika wanazuoni wa tarehe na huwa si mushadidi sana katika jarh wa ta'dil, lakini amewatoa watu hao katika Uislamu. Kwa hivyo hawa si watu wa kutunga jambo ambalo kwamba la kufuata, kwa sababu maslahi yao si maslahi ya dini, ni watu waovu. Kwa hiyo leo Waislamu lazima watanabahishwe kwamba jambo hili hata kama limetangaa katika dini dunia, hata likifanywa Maka na Madina haitakuwa hoja, bali hoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiingia katika Qur'ani, hata kule kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi hakutaja manabii wote isipokuwa Isa peke yake ndiye aliyezungumza anapozaliwa mpaka akachukuliwa na mama yake kwenye mtende, kuzaliwa peke yake. Manabii wengine wote ile neno kuzaliwa kwake hamna, manabii wote.
Kwa kuambia katika Qur'ani maulidi yapo kwamba huyu anatetea mambo yake, biashara yake, kampuni yake, basi, lakini hakuna katika Qur'ani wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imekuja kwamba mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyokuja nayo muwafuate, aliyowakataza muyaache. Moja kati ya waliokataza ni mambo ya uzushi, na katika haya ambayo wenyewe wanakubali kwamba ni uzushi, halafu wanaupamba kwamba ni uzushi mzuri. Uzuri uko wapi? Kuna ubaya gani watu kukaa kusoma Qur'ani na kula mpunga na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusoma vipokeo? Hii hakuna jambo la haramu hapa. Uharamu upo, uharamu bado upo vile vile, kwa sababu ukichanganya Qur'ani na mpunga na dhikri na kumswalia Mtume inakuwa sasa ni kitu maalumu hicho kimetengenezwa, kina jina lake, kinaitwa maulidi, sio Qur'ani tena. Hata waganga pia piga ramli wengine wanasoma Qur'ani alafu akaita vibwengo. Sasa haijakuwa kwamba ni halali kwa kuwa kuna Qur'ani pale na kuwachinjwa kuku, haijakuwa ni halali, bali limekusanya mambo mengi. Jambo hilo ikaitwa ni jambo, ni ibada maalum. Kwani ukinywa chai wasema nimekunywa sukari na majani na maji meusi na nini, inakuwa ni chakula maalum kimetengenezwa kupitia vitu mbalimbali. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, katika nukta ya pili ni kwamba jambo hili halikuletwa na Waislamu, limeletwa ni watu ambao ni mazanadika, mazindiki hawa waliotawala Misri, wakawadhulumu watu kweli kweli. Katika karne ya tatu hiyo hiyo katika nchi ya Misri kuna mtu alishikwa akapigwa kweli kweli na askari na akazungushwa katika miji yote, akaburutwa na mapunda, kisa alishikwa na kitabu cha Imamu Malik kinaitwa Al-Muwatta cha hadithi. Ni makosa makubwa sana kuonekana kitabu cha hadithi yetu Bukhari na Muslim. Hawataki hawa mazanadika hao. Watu 13 walishikwa nchi hiyo wakatandikwa katika gerezani kwa sababu walishikwa wakitoa swala ya dhuha. Al-Aziz mmoja katika watawala wa enzi hizo alikataza hakuna kuswali tarawehe tena misikiti Ramadhani, ikawa hana ruhusa. Kwa hiyo akisema maraahu almuslimuna hasana fahuwa inda Allahi hasana, ambalo Waislamu waliona ni nzuri basi ni nzuri. Hawa si Waislamu, hawa si Waislamu, bali walikuwa wanalingania katika dini ya Majusi kama tulivyozungumza katika khutba yetu huko nyuma. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhihi wa adhimi sultani. Watukufu Islam, khutba yetu leo inazungumzia hukumu al-ihtifali bil maulid ala dawi al-kitabi wa sunna wal waqi, hukumu ya kuitafilia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani na kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia matukio yenyewe yalivyokuwa na yalivyo mpaka sasa. Kwa hiyo nukta tatu, jahalatu yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam, kutofahamika siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna aya inazungumzia Mtume kazaliwa mwezi gani, tarehe gani, wala siku gani. Hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimezungumzia tu amezaliwa siku ya Jumatatu. Baada ya kuulizwa kwa nini unafunga Alhamisi na Jumatatu, akasema dhalika yaumu ulidtu fihi, hiyo ni siku nimezaliwa ndani yake, wa fihi unzila alayya, na ndio siku ndio wake. Siku peke yake ni Jumatatu, lakini Jumatatu hiyo je, ni ya mwezi gani? Hamna katika hadithi. Kwa wanawachuoni wa Kiislamu walijitahidi wenyewe kwa jitihada zao kutumia data mbalimbali ili kutaka kujua ni siku mwezi gani aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia vitukio vingine vilivyotokea enzi hizo. Kwa hiyo pana ikhtilafu kubwa kabisa katika siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barazanji ni mmoja katika walioandika vitabu vya Maulidi. Yeye amesema hivi, kama na Barazanji nenda kaangalie. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية. أبعث صلى الله عليه. والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله عن الحرم وحماه. Maana ya maneno hayo katika Barazanji katika ukurasa wa 83 anasema hivi: Kumetofautiana katika mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika siku aliozaliwa. Wanawachuoni wana kauli nyingi zimepokewa, watu huswalia pia hapo, waswalia hiyo khilafu pia sallallahu alaihi, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake, sijui hiyo khilafu ama ni wao wanawachuoni, maana hapa hapa na Mtume. Warajihu, anasema kipengele cha pili, kauli yenye nguvu annaha qubaila fajri yaumi lithnain, ni alfajiri, yani kabla alfajiri siku ya Jumatatu thani ashara mwezi 12 tarehe 12 Rabia al-Awwal mfungo 6 min ami lfili, katika mwaka wa ndovu alladhi saddahu Allah, ndovu ambao Mwenyezi Mungu aliwazuia anil harami, kubomoa nyumba tukufu wa hamahu, na Mwenyezi Mungu akaihami. Yeye katilia nguvu kwa kigezo gani? Hakutaja katika barazanji yake ina nguvu kwa ushahidi wa aya au wa hadithi, hakuzungumza. Mimi nilivyoona na jana usiku nilikuwa naangalia barazani, lakini mimma sannafa fil maulid wa huwa Abu al-Khattab ibn Dihya. Kuna mwingine katika kitabu cha maulidi pia anaitwa Al-Khattab ibn Dihya, amekiita At-Tanwir fi Maulid As-Siraj al-Munir, pia katunga chake vitabu ni vingi vya maulidi. Yeye akaandika akasema hivi, akataja ikhtilafu nyingi, alafu akasema hivi, walladhi la yasihu ghayruhu, kauli ambayo ina nguvu na nyingine isiyokuwa hiyo haisihi kabisa. Wa alayhi ajma ahlu tarikh, na wanachuoni wa historia wamekubaliana juu ya kauli hiyo, anna maulidahu sallallahu alayhi wasallam kana litamani madat min Rabi' al-awwal, ilikuwa mwezi 8 wa mfungo 6. Maulidi mbili hizo, moja ya Barazanji, moja Ibn Dihya. Huyu anasema hii ndio kauli yenye nguvu, wanasema kauli ndio yenye nguvu. Watu hakuna hawajazungumza basi, maulidi kwa maulidi. Kwa tushikeje hapa? Hii ina maana kwamba hakuna ushahidi katika siku na katika mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema anna maulidahu kana fi Ramadhan, alizaliwa Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia amenukuu Ibn Kathir katika Bidaya na akasema Ibn Abdul Barr yeye akasema hivyo kwamba kuzaliwa kwake Mtume ilikuwa Ramadhani. Maana aliambiwa kwa nini unafunga, akasema hiyo Jumatatu ndio siku ambayo nimezaliwa na ndio siku ndio wahai, na wahai alikuwa Ramadhani. Kwa hivyo akachukua istinbati Ibn Abdul Barr hapa kwamba akazaliwa Ramadhani. Lakini al-Allama al-Falaki Mahmud Basha rahimahullah, mwanachuoni mmoja wa Misri ambaye ni mtaalamu wa mambo ya anga, amesomea mambo ya anga na amesomea dini vile vile pia. Hakusomea falaji ya kupiga ramli, amesomea masuala ya anga na mambo ya kutunga na kalenda na mengineyo. Ametaja katika kitabu chake kinaitwa Nataij al-Afham anna miladahu sallallahu alayhi wasallam kana yawma tasi min Rabi' al-awwal, kwamba kuzaliwa kwake Mtume ilikuwa ni tarehe 9 ya mfungo 6 almuwafiq 20 min shahr April, sawa na tarehe 20 ya Aprili mwaka wa 571 katika kalenda hii ya Kirumi. Kwa kauli hii ya tatu ambayo nimezungumza hapa, wanawachuoni wengi wa hadithi wanaichukua hii kwamba Mtume kazaliwa mwezi 9 katika Rabiul Awwal, lakini pia haina ushahidi isipokuwa ni ijtihadi ya matukio mengine ambayo yaliweza kutokea. Mfano huyu Mahmud Basha ushahidi wake anasema yeye baada ya kufuatilia kalenda za zamani zote katika kwenye data na kuziangalia, hakuna Jumatatu iliyo tarehe mwezi 12 wala Jumatatu iliyo mwezi 8 wala Jumatatu iliyo isipokuwa mwezi 9 ndio ipo ndani ya Rabiul Awwal. Ukirudi nyuma katika mambo ya kalenda, asema alivyotafuta yeye ameangalia, lakini hakuna Jumatatu iliyokuwa sawa na Rabiul Awwal katika mwaka huu wa 571. Imetakuwa pengine sio Jumanne au Jumatano, ila Jumatatu iliyokuwa iko ni ya mwezi 9. Kwa hiyo anasema kwamba hakuna nyingine. Kauli hii wanachuoni wengi wa hadithi wanaikubali, kama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni mkubwa alikuwa Saudia, na vile vile Sheikh Albani rahimahullah. Lakini pia ni jitihadi ya wanachuoni, bado haijakuwa kwamba ni kauli thabit ya moja kwa moja. Ndio ukaona maulidi kama mpaka mfungo 7. Huu ni mfungo 7, lakini bado watu wanasherehekea tu. Sasa washerehekea nini hapa tena? Kuzaliwa, tumezaliwa watu wengine magaidi wengi tu katika miezi hii. Kwa hiyo watu wanasherehekea jambo ambalo kwamba ni kwamba halina mashiko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tukufu Islam ndio mtakuta kuna mshabaha baina ya sherehe za Maulidi na sherehe za Krismasi, kwa sababu hata Nabii Isa alayhi salam, pamoja kwa Mwenyezi Mungu alisimulia kuzaliwa kwake katika Qur'an, lakini haijulikani ni siku gani hususan aliozaliwa. Na wale wanaosherehekea masuala hayo kuzaliwa Isa alayhi salam, hum fi khilaf, wenyewe wana ikhtilafu kubwa kabisa.
Kwa sababu katika Biblia anasema kwamba malaika alipokuja kwa Maryam ilikuwa ni mwezi wa 6, akaja akamwambia, Maryam, utachukua mimba. Haya katika mambo ya kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 6 mpaka kupata tarehe 25 wa Disemba bado miezi 9 haijatimia. Na wanachuoni wanakubaliana kwamba aqallu alhamli 6 ashhur, mimba kwa uchache kabisa miezi 6 ikamilike, angalau anaweza kubeba kijitoto kama kifanya kikaishi. Lakini kuanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 ambao haujaisha, bado miezi 6 hapa haijakamilika. Kwa hivyo wanasema kwamba si sawa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kalenda ambao walikuwa wakitumia watu enzi hizo Nabii Isa alayhi salam ilikuwa kalenda ya Kirumi, lakini wakaja watu wakaibadilisha na hii kalenda sasa, sio inaitwa Gregorian calendar hii ambayo ni tofauti. Mwezi wa 7 huko sio ni mwezi wa kwanza, sijui Januari ilikuwa ni mwezi wa 9, huko ilikuwa mwezi wa kwanza, Disemba ilikuwa mwezi wa pili, ukageuza huko. Kwa kuna ikhtilafu kubwa. Ndio wanaosherehekea mazazi ya Isa ni watu wa Catholic peke yake, wengine wanasema hiyo ni udhalal, ni upotevu. Vile vile katika masala ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukufu Islam, jambo hili ni kwamba ni jambo lina ikhtilafu kubwa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kutafuta kitabu gani huwezi kupata hadithi ya kujulisha siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tarehe ngapi, labda jina lake Jumatatu utaipata. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba halithibitiki. Ndio mtakuta kila siku mambo ya uzushi huwa la tatahaqaq wala tanfadhi, hayahakikiki wala hayathibitiki, yanakwenda yanatoka, alafu baadaye wewe mwambie mtu kwamba ukiswali mpaka unuie utamke na wewe kuswali faradha salati dhuhri au al-asr, sawa tu, lakini pia sikia shehe kufundisha watu kusoma Qur'an utamke vipi? Si ibada hii. Leo Waislamu walio hapa na watamkania wale, lao utauliza kusoma Qur'an watamka nini? Wasema vipi? Wengi hawajui, hata mashehe. Lakini kwenye udhu na kwenye kuswali na kufunga, hapo watu watakabora mkononi, lazima watamke. Mpaka atamke itafii vipi? Kumbe ibada nyingi, na Mtume akasema innamal a'malu binniyat. Kwa bid'a yoyote huwa haina mfumo mmoja, utakuta inakwenda alafu inatoka alafu inarudi vile vile. Kwa hivyo wanachuoni wengi wakizusha wamesema kwamba maulidi akiwa aseme ile ile mwezi 12 kwa wale waliosema vile vina barazanji, imo mchana wake au siku kabla kuamkia siku ile, ndio siku mahususi iliyoteuliwa hiyo. Lakini leo utakuta kwamba mpaka Ramadhani huko ndio watu wa mwisho mwisho wa Shaabani ndio watu wafunga vitabu huko, kwamba sasa unakuja mwezi wa wajomba huu, sasa tufungeni ibada hii, tufungueni ibada nyingine. Watukufu Islam, hapa kuna masala 15 tuzungumzia katika khutba hii, na leo tumezungumzia masala 3 peke yake. Siku nyingine insha Allah tukija hapa tuendelee na masala kama haya, na hii ni moja katika kuwatanabahisha watu kwamba masala haya ni mambo ambayo hayapo katika dini. Mkipeleka wana wenu wakafundishwa kuimba, wapelekeni tu wale wasanii, lakini si kwamba ni dini. Na watu wengi waliosoma mambo ya maulidi hawa ndio walikuja kwa wasanii baadaye kwa waimbaji wakubwa wa tarabu na miziki mingine, kutumia hizo hizo aya na lugha hizo za Qur'ani na lugha hizo hizo za Kiarabu kwenda kuimba katika muziki na katika tarabu na wengineo. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la uzushi, tumekubaliana na uzushi mzuri hakuna, kwa sababu yule hakimu wa kuhukumu huu ni mzuri hayupo tena, ni wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekatika baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.